Yako ya ndani, fungua masikio yako ya ndani, ruhusu damu ya Yesu ikutakase, ruhusu uweza wa Bwana ukufunike katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu Mungu wa milele, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, Baba uliyetualika siku ya leo tujihuzurisha mbele zako katika ibada. Asante kwa ajili ya yale mema yote ambayo Bwana umeyakusudia kwa ajili yetu. Tazama, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Damu ya Yesu ikapita na kufanya ukombozi juu ya kila fikra, ya kufanya ukombozi juu ya kila fahamu, ili kila mmoja akapate kuelewa kila ambacho Mungu unasema nasi. Tunavunja kila ngome za giza katika fahamu katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga kila ngome za giza zinazoleta mahangaiko wakati wa neno katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu katika miguu ya ndani, utayari kwa sawa injili ya amani katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema tukifungiwa utayari miguuni, tunaachilia hiyo damu ya ukombozi ipite katika miguu ya ndani na kuachilia utayari kwa ajili ya injili ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Baba ukatamalake, Baba ukatamoja, Baba Bwana umempa neema, utukuzwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya kazi ambazo unatenda asubuhi ya leo katikati yetu. Uhimidiwe Mungu mkuu, utukuzwe Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, ngome za wachawi, ngome za dini katika jina la Yesu Kristo, na kila madhabahu iliyosimama katika nafsi inaiharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Hali ukiwa umesimama, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa 9. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunawasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tuketi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mungu wetu ni mwema, ambaye ametupa tena nafasi ya kumwabudu na kumtukuza. Na leo ni siku ya 8 katika mfululizo wa semina yetu ambayo tulianza Jumapili na tutamaliza leo jioni. Niendelee kukukaribisha, na tunaona Mungu akilithibitisha neno lake, akiudhihirisha ufalme katikati yetu. Na katika semina hii tumekuwa na kichwa kinachosema funguo za ufalme wa mbinguni, funguo za ufalme wa mbinguni, tukiongozwa na kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 19. Anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu hapa duniani. Tunaposema ufalme wa Mungu, tunamaanisha utawala wa Mungu hapa duniani, na ufalme wa mbinguni ni utawala wa mbinguni, ambapo kutoka hapo Mungu anatawala vitu vyote mahali pote, ndipo yalipo makao makuu, au ukipenda palipo na kiti cha enzi cha Mungu, ndipo palipo na mamlaka yote. Na huu ufalme wa mbinguni unapodhihirika hapa duniani unajulikana kama ufalme wa Mungu. Tumekuwa tukijifunza habari ya kuwa na mamlaka ya huu ufalme wa mbinguni, kuyafungulia mambo ambayo yako mbinguni yawepo katika maisha yako, yaani kutamka na kuamuru kwa mamlaka yale mambo yaliyo halali mbinguni yawe halali katika maisha yako unayoishi kila siku, na pia kwa mamlaka hiyo kuweza kuyafunga yale mambo ambayo hayako mbinguni yasiwepo katika maisha yako. Na tumepita kwa wiki nzima, hatuwezi kurudia, ila kumbuka mtu wa Mungu, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna fadhaa, mbinguni hakuna kilio, mbinguni hakuna kushindwa. Mbinguni kuna ibada masaa 24. Malaika, makerubi, maserafi wanamtukuza Mungu mchana na usiku. Mbinguni kuna amani, mbinguni kuna furaha tele. Ni mahali ambapo utatamani ufike, mtu wa Mungu, utatamani usikose. Lakini tunaweza kushiriki nguvu za zamani zijazo, tunaweza kushiriki mambo yaliyoko mbinguni tukiwa hapa duniani. Ndio maana Yesu akashuka akatangaza habari za ufalme wa mbinguni. Ukipata muda, endelea kufuatilia hii semina. Nimekuambia kwenye YouTube, unaweza ukaandika Pastor Allen Mbiso ukapata haya mafundisho ukaendelea kufuatilia, na nina uhakika ya kwamba maisha yako hayatakuwa kama jinsi ulivyo. Kuna mambo yamekusumbua muda mrefu, utajua namna ya kuyashughulikia mwenyewe bila kutafuta mtu. Wewe mwenyewe utasimama kwa imani katika neno na kuyashughulikia maisha yako yakae kwa namna ambavyo Mungu alitaka yakae. Hatuna muda wa kurudia kila kitu ambacho tumejifunza, kwa sababu hata jioni ya leo tutakwenda kumalizia. Hivyo katika ibada hii tutajifunza ibada na udhihirisho wa ufalme wa Mungu, mambo ambayo unapaswa kuyatazamia katika ibada, namna ambavyo ufalme wa Mungu unadhihirika katika ibada, katika kusanyiko la watu wa Mungu. Tunapokusanyika mbele za Mungu kuabudu, na tumejifunza habari ya funguo za ufalme wa mbinguni. Je, katika ibada huu ufalme unadhihirika vipi? Vitu gani ambavyo unatarajia unapokuja katika ibada? Mimi sijui ulipokuja siku ya leo ni vitu gani ambavyo umetarajia. Shauku yako iliyokuleta katika ibada ni nini? Ulipokuja katika ibada ni vitu gani ambavyo unataka kupokea kutoka kwa Bwana? Au ni wapi ambapo unatamani kwamba ufalme wa Mungu ujidhihirishe? Vyovyote utakavyokuwa unafikiri, natamani leo tujifunze kwa sehemu habari ya nguvu ya Mungu au utawala wa Mungu au uwezo wa Mungu au namna ambavyo ufalme wa Mungu unadhihirika katika ibada. Ikusaidie mtu wa Mungu mahali popote ukipata nafasi kukusanyika na watoto wa Mungu, ujue kwamba vitu hivi huwa vinatokea, uvitarajie, uje na shauku ya kukutana navyo. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu unapodhihirika mahali, maadui wa ufalme wa Mungu wanaondoka. Maadui wa ufalme wa Mungu wanaondoka mahali popote ambapo ufalme wa Mungu unadhihirika mahali, maadui wa ufalme wa Mungu wanaondoka. Maadui wa ufalme wa Mungu ni akina nani? Dhambi, magonjwa, nguvu za giza, umaskini, na kifo. Hawa ni maadui watano wa ufalme wa Mungu. Hawapaswi kuwa na ushirika na wewe kwa namna yoyote. Na mahali popote ufalme wa Mungu unapodhihirika, hawa maadui wanaondoka, wanakimbia, kazi zao zinaharibika. Usisahau nimesema kwamba maadui wa ufalme wa Mungu kwanza ni nini? Dhambi. Sema dhambi. Alafu magonjwa, alafu nguvu za giza, alafu maskini, kifo. Havipo mbele za Bwana, mbele za uso wa Mungu. Katika ibada kuna nini? Kwanza, kusanyiko la ibada la watu wa Mungu wanaomwabudu katika roho na kweli, kuna vitu gani? Waibrania, fungua au andika Waibrania 12 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Waibrania 12 22 mpaka 24. Biblia inasema hivi: bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Anasema tumeufikiria mlima Sayuni. Kanisa linafananishwa na mlima Sayuni, mahali ambapo mambo mengi yamefanyika. Maana tunajua katika mlima Sayuni ndipo palipokuwa na hekalu, ndipo ambapo mambo mengi Mungu ametenda kazi katika mlima Sayuni. Hazungumzii ule mlima ulioko Yerusalemu, anazungumzia kanisa lake, watu wake. Maana anasema kwamba mlima wa Bwana utakuwa juu ya milima yote. Hazungumzi habari ya mlima Sayuni ulioko Yerusalemu kuweza kuongezeka kimo, lakini anazungumza kwamba kanisa la Bwana litakuwa juu, kusanyiko la Bwana litakuwa juu kuliko makusanyiko yote katika dunia hii. Kusanyiko la Bwana litaheshimika kuliko makusanyiko yote katika ulimwengu. Anasema mlima wa Bwana utainuliwa juu kuliko milima yote, ambao ni mlima Sayuni. Anasema tumeufikiria mlima Sayuni. Anataja sifa zake, ni mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la Mungu. Yupo Mungu mwenyewe, yupo Yesu Kristo, wapo malaika wa Mungu katika kusanyiko la watoto wa Mungu, wako malaika wa Mungu wakihudumu katikati yetu. Siku moja katika ibada, kijana mmoja akanipa ushuhuda namna ambavyo aliingia kwenye ibada akaona malaika wamejaa katika ibada, na kila mtu alikuwa na ndimi ya moto kichwani. Kilichomtisha, alipoenda chooni akakuta mtu ambaye anafanya usafi chooni na yeye ana ndimi ya moto, ikamletea shida. Na siku hiyo tulikuwa tunashiriki sakramenti, kila aliyekuja kushiriki nyuma yake kulikuwa na malaika. Hapa tunapozungumza wako malaika, wako katikati yetu. Unaweza ukafunuliwa kuwaona, au hata kama huwaoni, jua kwamba wako malaika elfu nyingi. Hatuko peke yetu. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue, unapokuja ibadani, jua kwamba ibadani hatupo peke yetu, kuna jeshi la malaika. Yuko Mungu katikati yetu. Na sisi Waluteri huwa tunasema tunapoingia ibadani kwamba Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, yupo Yesu Kristo. Napenda neno hili, na damu ya kunyunyiza, na damu ya kunyunyiza. Tunapokuja ibadani kuna damu Ya kunyunyizwa, damu ya agano. Biblia inasema wazi, Walawi 17:11, kwamba kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa damu juu ya madhabahu, kwa maana ni hiyo damu inayofanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Damu ya agano. Ukisoma Zekaria, andika sura ya 9 mstari wa 11. Zekaria sura ya 9 mstari wa 11. Biblia inasema, kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Anasema kwa habari zako wewe, mtu wa Mungu, ambaye unakuja kuabudu mahali hapa, ambaye unakusanyika katika ibada, kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu ya agano nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilo na maji. Kumbe damu ya kunyunyizwa inaweza ikatutoa katika vifungo, inaweza ikatutoa katika mashimo, inaweza ikatutoa katika mateso. Anasema kwa sababu ya damu nimewatoa watu wako katika vifungo. Unapokuja kuabudu, tarajia ndugu zako, watu wako, tarajia watu walio karibu na wewe kufunguliwa kwa sababu ya damu ya unyunyizo. Ndio maana anasema katika Sayuni, katika kusanyiko la watu wa Mungu kuna damu ya nyunyizo. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mungu kwa kutupenda, Baba wa mbinguni huwa anatangaza agano, anatoa ahadi, alafu lazima ili lile agano likamilike kuwe na ahadi. Ile ahadi lazima, jambo la pili, kuwe na mbadilishano wa uhai. Mungu ni hai, chochote kilicho nje na Mungu kinakufa, kinakufa. Na ili Mungu akiridhie kipate tena uhai, anataka fidia ya uhai. Damu inawakilisha uhai. Tunaposema damu ya Yesu, maana yake tunasema uzima wa Yesu. Neno la Mungu linakuja kwa ajili yako, kazi inafanyika kwa ajili yako. Yesu anachukua mahangaiko yako, umaskini wako, shida zako pale msalabani. Na kwa kuwa ameshaenda msalabani, hatua ya tatu ni utekelezaji au ni udhihirisho. Sasa ile damu ya kunyunyizwa unapoipokea, maana yake unasema ule uzima wa Yesu uje katika maisha yako, na ule ufu wako, na ile hali yako ya kushindwa, ile hali yako ya mateso, ile hali yako kukosa amani iende kwa Bwana Yesu. Biblia inasema aliyachukua madhaifu yetu, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, shetani anaweza akakuchezea akakuhangaisha, lakini ukialika damu ya Yesu, damu ya Yesu ikiingia katikati, hakuna kitu kinachoweza kusimama. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 29 mpaka ule wa 36. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Aliposikia kilio, akamtuma Musa aende akawatoe wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa. Na Musa akaenda kwa Farao, akawaeleza Farao na timu yake kwamba waache watoto wa Mungu waende wakamtumikie Mungu wao, kwamba Mungu anasema turuhusu tuondoke. Farao akakataa. Musa akaleta mapigo, mapigo ya nzige, mapigo ya vyura. Farao akagoma, akabadilisha fimbo kuwa nyoka, na wachawi na waganga nao wakafanya muujiza, wakatupa fimbo zao zikawa nyoka. Fimbo ya Musa ikameza nyoka zingine za wale waganga. Bado Farao hakuwaruhusu wana wa Israeli, akawa na moyo mgumu. Yawezekana unaweza ukajitahidi ukafanya mambo mengi, Lakini ukashangaa adui bado anakuchezea. Leo pata ufunuo, mtu wa Mungu. Ilipomwagika damu, walipochinja Pasaka, ilikuwa karata ya mwisho, last card. Walipochinja Pasaka, damu ilipomwagika kwa niaba yao, Farao hakuambia tena siwaruhusu, ila Farao aliwafukuza, akawaambia chukueni mnachotaka. Mnataka nini watu wa Mungu? Wakateka nyara, wakaondoka na vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu damu imehusika. Katika ibada tunakutana na damu ya unyunyizo ambayo shetani hawezi akasimama. Kama kuna vitu shetani anakuhangaisha, biashara yako, nyumba yako, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu. Katika kusanyiko kuna damu ya kunyunyiza. Wacha tuangalie kwa uchache faida ambazo tunazipata tunapoabudu. Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Andika Obadia sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Hapa anataja mambo matatu. Katika mlima Sayuni, katika kusanyiko la watu wa Mungu, watakuwepo wenye kuokoka, watakuwepo wenye kuokolewa. Na ukisoma katika lugha ya Kiingereza anatumia neno there shall be deliverance. Katika nyumba ya Bwana kutakuwepo ukombozi, watakuwepo wenye kufunguliwa. Tunapokusanyika kuabudu watu wa Mungu, tutarajie watu kufunguliwa. Tarajia kufunguliwa kutoka katika vifungo. Katikati ya ibada watu wanafunguliwa. Ukiwa makini na kunyenyekea mbele za Bwana, utashangaa unatoka kwenye maisha haya. Mwabudu Mungu. Kuongezeka kwako kunategemea ibada. Walipomwabudu Mungu wa Israeli, Mungu aliwaongeza. Mungu alipigana upande wao. Walipoimba, Mungu akaangusha kuta wa Yeriko. Malaika wakashuka wakapigana upande wao, wakateka nyara, wakaongeza mipaka. Kuongezeka kwako kunategemea ibada. Uko uhusiano wa karibu, ustawi wako na ibada. Biblia inasemaje? Ngoja nikusomee Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka wa 14. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, mwenye haki atastawi kama mtende, na waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba za Bwana, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu. Maana yake kama umepandwa katika nyumba ya Bwana, kama umezaliwa katika nyumba ya Bwana, kama wewe ni Mkristo katika nyumba ya Bwana, kama wewe ni mtumishi katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema utakuwa kama mtende. Biblia inasema utastawi mpaka uzeeni, utakuwa na ubichi, utakuwa na utomvu. Maana yake hautakuwa na kukaukiwa, utastawi katikati ya jangwa. Maana mtende unastawi katika jangwa. Mtende ni mmea ambao katikati ya jangwa, mahali ambapo mimea mingine haistawi, utaukuta una majani mabichi. Anasema utastawi kama mtende, haijalishi upepo wa kiuchumi, haijalishi upepo wa kisiasa. Kama umepandwa katika nyumba ya Bwana, uwe na uhakika utastawi, haijalishi upepo unaopita, Mungu atakuhifadhi. Hautegemei uchumi wa dunia, unategemea uchumi wa mbinguni. Hautegemei ufalme wa dunia, unategemea ufalme wa Mungu. Unapokuja kuabudu, Biblia inasema nyuani mwa Bwana utastawi. Waliopandwa katika nyumba ya Mungu watastawi katika nyua za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ustawi katika nyua ya Bwana. Kila unapokuja kuabudu, ustawi na uzidisha, uendelee katika Bwana, uzidishwe katika biashara zako, uzidishwe katika ofisi yako, uwe mtu wa tofauti. Wanapofika mahali wamekwama, waseme kuna mwenzetu Hebu twende kwa mwenzetu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, huwa anafahamu mambo ambayo wakati mwingine hatuwezi kujua. Watakuja kwako, utastawi. Tena Biblia inasema utastawi hata uzeeni, utastawi hata uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi ya 87 mstari ule wa kwanza na ule wa saba, Biblia inasema msingi wake upo juu ya mlima mtakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Umetajwa kwa mambo matukufu, ee mji wa Mungu. Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo. Naam, ni mtarafu Sayuni itasemwa, huyu na huyu alizaliwa humo, na yeye aliye juu ataufanya imara. Bwana atahesabu awaandikapo mataifa, huyu alizaliwa humo. Waimbao na wachezao waseme, visima vyangu vyote vimo mwako, visima vyangu vyote vimo mwako. Biblia inasema wazi kwamba msingi wa Bwana uko katika mlima wake mtakatifu. Mungu anaipenda ibada, kusanyiko la ibada kuliko makusanyiko mengine yote, maana anasema ameipenda Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Mungu anapenda ibada kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana amesema anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kama kuna kitu Mungu anatafuta ni watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kama kuna kitu Mungu anahitaji ni watu watakaomwabudu katika roho na kweli, maana amependa kusanyiko la ibada kuliko makusanyiko mengine yote. Anapohesabu anasema huyu na huyu alizaliwa kwenye hiyo ibada. Anasema hapa maneno ya ajabu sana, waimbao na wachezao na waseme visima vyako vimo humo. Waimbao na wachezao. Tunapokuambia cheza mbele za Bwana, tunapokuambia imba mbele za Bwana, ni kwa sababu ndani yake kuna visima, ndani yake kuna visima, ndani yake kuna kitu cha tofauti. Oh, kama hujakutana na visima vya Bwana hawezi kuimba na kucheza, lakini Biblia inasema waimbao na wachezao na waseme visima vyenu viko humo, baraka zenu ziko humo kwenye kuimba na kucheza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Mungu aliye hai. Katika ibada kuna ufunuo. Katika ibada kuna ufunuo. Unataka ufunuo katika maisha yako, mwabudu Mungu aliye hai. Zaburi ya 73, Zaburi ya 73. Kwa sababu ya muda alifunguke. Tetemeko likatokea, tatizo akaleta tetemeko, alafu vifungo vikaondoka. Unapomsifu Mungu, Mungu ataleta tetemeko katika maisha yako. Atatetemesha wachawi wanaokutesa, atatetemesha. Usihangaike nao, wewe msifu Mungu aliye hai. Usipoteze muda, mtafakari Mungu aliye hai katika ibada, alafu Mungu atashughulika nao. Tatizo wewe unataka ushughulike nao, ndio maana wanakushinda, ndio maana wanakutesa. Achana nao, peleka moyo wako kwa Bwana, mwabudu Mungu aliye hai. Katika ibada kuna nguvu ya ajabu. Ufalme wa Mungu unadhihirika tunapomwabudu Mungu. Ndio maana hata tunapoomba tunasema tuabudu kwanza, hebu tumsifu Mungu kwanza, hebu tumimine mioyo kwa Bwana. Mwingine anakaa tu anakaa kama mlingoti, anasubiri mchungaji ataanza kuomba saa ngapi. Ajui siri iliyopo katika kuabudu, ajui siri. Ni siri ya ajabu sana, mtu wa Mungu. Hakuna anayetembea na nguvu za Mungu ajui kumsifu na kumwabudu Mungu, hakuna. Unataka uombe muda mrefu. Wengine akiona mtu anaomba lisali moja masaa mawili, hayo huyu mtu anaomba nini? Nawezaje kukaa masaa matatu unaomba lisali moja unaomba? Ukienda na sifa unaweza ukaomba hata masaa 7 na Mungu akakuhudumia. Unasikia uzito katika maombi, peleka maombi ya shukurani na sifa, anza kumshukuru Mungu na kumtukuza. Ghafla damu ya Yesu itaanza kukutakasa, ghafla mbingu zitafunguka, ghafla utapata upenyo, ghafla utapata tumaini, ghafla kuna vitu Mungu atadeposit ndani yako. Haleluya! Naelewa mtu wa Mungu? Kama unaelewa, hebu punga mkono.
Unataka Mungu ashughulikie wanaokutesa? Msifu Mungu. Weka sifa za Mungu kinywani mwako. Usiweke umbea, usiweke malalamiko, usiweke chuki. Weka sifa za Bwana. Alafu nasema ili kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hii ndio heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Utaandika hukumu. Hii ndio heshima ya watu wanaomjua Mungu. Tunapomsifu mambo ya giza yanaharibika. Tunapomsifu vitu vinafunguka. Tunapomsifu tunapokea kutoka kwa Bwana. Hii ndio heshima, heshima ya watu wa Mungu. Sasa kuanzia leo ninaona nguvu za giza zikiharibika kwenye maisha yako, maana umejua kumsifu Mungu. Ninaona ukipokea ushindi ukiwa na maombi yenye majibu. Unaweza ukaomba Mungu asijibu, lakini ukisifu anajibu. Mimi sijui kama unaelewa, Mungu anajibu sifa. Mungu anajibu sifa. Ngoja nikwambie hichi kitu. Asante Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie hichi kitu. Ukimsifu Mungu kuwa ni mwema, Mungu atakushirikisha wema wake. Ule wema wa Mungu utakuwa sehemu ya maisha yako. Ukimsifu Mungu kuwa ni mtakatifu na kumtukuza kuwa ni mtakatifu, ule utakatifu wa Mungu unaingia ndani yako. Ukimsifu Mungu kuwa ni mweza, ule uweza wa Mungu, supernatural power of God, inakuwa sehemu ya maisha yako. Anakushirikisha ule uweza wake. Umenielewa? Anakushirikisha tabia ya uungu. Ni rahisi, ni rahisi. Kama wewe kazini kwako wanasema ni mkatili, hey, bosi bwana mkatili kweli, kila saa mkali mkali tu. Alafu wewe unajijua, hawajakujua jinsi ulivyo. Wewe unajua kwamba sio mkatili, ni mwema. Alafu ghafla akatokea mfanyakazi ambaye amedaka kwamba wewe ni mwema, ameona picha ambayo wengine hawajaona. Alafu ukasikia kwamba wakamzusha, wakatoa uzushi kwamba amekusemea mabaya. Ghafla pasipo yeye kujua, ukamuona anakusifu. Kama yule mtu bana, yule bosi wetu bana ni mwema sana. Yaani mtu kama yule achana naye. Yaani tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Watu wanamshangaa. Nakwambia akija ofisini kwako, kama kuna kitu chema ulichonacho naweza ukampa. Hutamzuilia chochote kwa sababu amejua wewe ni nani. Yaani ndivyo Mungu alivyo. Sasa na wanadamu pia, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, wakati mwingine ni tabia tulizonazo. Sasa tusipoangalia, wakati mwingine tunapata shida. Unakuta binti, wazazi hawajawahi kumwambia binti yao wewe ni mzuri, unapendeza. Hawaoni sababu ya kumsifu binti yao. Alafu akitoka nje ameenda shuleni, anakutana na kijana mpumbavu, dada wewe ni mzuri, unapendeza. Wakati wengine wote hawajawahi kumwambia mzuri. Kinachotokea ni nini? Atajisikia kumshirikisha uzuri wake. Kina dada, mnanielewa? Mungu awaponye. Alafu najiuliza, huyu mtoto hii tabia ametoa wapi? Kitu kidogo tu kimemwangusha sifa. Na huyu amejua mimi ni mzuri, basi ngoja nikuonyeshe nilivyo mzuri. Mungu atusaidie sana. Ndivyo ilivyo mbele za Bwana. Ukijua kumsifu, ukitaka uweza wa Mungu, msifu Mungu kwamba ni muweza. Msifu Mungu hata kama mambo umeona hayawezekani, msifu Mungu. Ghafla udhihirisho utashuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Katika ibada tunajengwa kiimani. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Katika ibada tunapewa maonyo. Nimalize kwa hili tuingie kwenye maombi. Waebrania 10:25 anasema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Katika ibada tunaonyana, tunaangalizana kuhusu siku ya mwisho, tunaangalizana kuhusu kutengeneza maisha ili asiwepo katikati yetu atakayepotea, asiwepo katikati yetu asiyemjua Mungu. Ndugu yangu, hujaja kwenye ibada hii bure. Biblia inasema wazi kwamba neno la Mungu halitarudi bure, litafanikiwa katika yale Mungu aliyolituma. Na neno la Mungu asubuhi ya leo lisirudi bure, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, Mungu aliye nguvu yetu, Mungu unayeweza yote, Baba unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo Bwana umelituma kwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amempa neema ya kusikia neno lako likafanyike ukombozi, neno lako likafanyike uponyaji, neno lako likafanyike amani, neno lako likafanyike uweza, neno lako likafanyike ngome, ngome ya matumaini, ngome ya uzima, ngome ya amani, katika jina la Yesu Kristo. Na kila ngome za giza zikapate kuharibika, na kila vifungo vikapate kuharibika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukalithibitisha neno lako kwa dalili za roho na za mkono, ukatende kazi ya asubuhi ya leo asizoweza kutenda mtu yoyote, ukaokoe na kuponya, kwa kuwa wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mfalme, wewe ndiye Mweza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mungu awabariki. Mungu amenipa kufundisha ufalme wa Mungu unaodhihirika. Neno la Mungu li hai, na ukilisikia usikubali kuondoka jinsi ulivyo. Kwa kadiri ambavyo umesikia, natamani tumruhusu Roho Mtakatifu ayadhihirishe haya ambayo tumeyasema. Uko tayari mtu wa Mungu? Jambo la kwanza, nataka niombe na mtu ambaye anajua kabisa akifa haendi mbinguni, japokuwa amebatizwa, japokuwa amepata kipaimara. Hata mimi niliwahi kuwa hivyo mpaka baadaye niliporudi kwenye agano la ubatizo kwa kumwamini Yesu, kama nilivyosema, natoa maisha yangu, siku zangu zote za maisha yangu nitakutumikia. Ndipo nilipokuwa na amani na kuanza kutembea na Yesu. Nataka niombe na huyo mtu ambaye hana uhakika wa kwenda mbinguni. Sikiliza, Biblia inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, wanaoenda mbinguni wana uhakika na taraja lao la kwenda mbinguni. Huna uhakika uendi kwa sababu hauna imani ya kwenda mbinguni. Natamani kuomba na wewe, kama uko mahali hapa, utasogea hapa mbele, tutafanya maombi ya kukukaribisha kwa upya katika ufalme. Yawezekana ulitembea na Mungu karudi nyuma, alafu unatamani Mungu akusaidie, basi utakuja, tutaomba, alafu tutaomba pia kwa ajili ya wenye udhaifu mbalimbali na mahitaji mbalimbali. Baadaye tutafanya maombi haya ambayo umeandika, na tutaendelea pia na jioni. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kuandika usiogope, maombi hayataishia kwenye ibada, bado tutaendelea na jioni kuomba. Kwa hiyo ninaomba mtu wa Mungu usimame, praise team watatuongoza kwa wimbo wa kuabudu. Ninaomba kama uko mahali hapa hujakabidhi maisha yako kwa Yesu, nifanye maombi pamoja nao. Sogea hapa mbele, utapanga mstari wa kwanza. Sogea hapa mbele, mstari wa kwanza. Njoo kwa Yesu, mtu wa Mungu, usiogope. Njoo kwa Yesu, bora tu jikabidhi kwa Yesu kanisani, sio mahali pengine. Njoo kwa Yesu, simama hapa, niombe pamoja na wewe. Ninakusihi usiondoke. Huu ni wakati wa kukutana na Mungu. Shetani Sogea hapa mbele, na kama una mahitaji ni dhaifu, kuna vitu vimekufunga pia, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Sogea hapa mbele tuombe. Rabokosi.
Umeniponya. Wakati naomba, nimepewa jina Alex, Alex, Alex. Kama uko mahali hapa una shida ofisini, Alex, sogea hapa mbele tuombe. Sogea hapa mbele tuombe. Rababakosi rindororobosaka. Leo ni mwisho mateso ulionayo. Amini damu ya Yesu. Haijalishi dhambi ulizofanya, damu ya Yesu inakusaidia. Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu inakuweka huru. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Tutaomba kwa ajili ya wanaompokea Yesu, alafu tutaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Tuungane na usema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesikia neno lako, unisamehe, ninarudi katika agano la ubatizo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo ninakabidhi maisha yangu kwako. Sitaishi kama ninavyotaka, bali nitaishi kama unavyotaka. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, unisaidie. Bwana Yesu, tumesikia leo katika ibada kuna damu ya kunyunyizwa. Hiyo damu ninaialika katika maisha yangu, ninaialika katika uhitaji wangu, ninaialika ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Nyosha mkono, nyosha mikono. Tunaita hiyo damu ya Yesu, tunaita hiyo damu ya Yesu, tunaita hiyo damu ya Yesu ishuke na kugusa hiyo mikono yako, ishuke na kugusa huo uchumi wako, ishuke na kugusa hayo maisha yako. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Tunapoomba na wewe uombe, usikae kimya. Sijui kitu gani unahitaji kwa Bwana, sijui kitu gani unahitaji kwa Bwana. Oh, hayo mateso ni mwisho, hayo mateso ni mwisho. Samehe, achilia moyoni, huo uchungu uondoke. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Bora machozi yako yatoke hapa kanisani. Bora ulie kanisani kuliko kulia mbele za watu. Bora ulie kanisani kuliko kulia mbele za watu. Mimina moyo wako kwa Bwana, nenda mbele za Bwana. Unajua maisha unayopitia, unajua shida unazopitia, unajua mahangaiko unayopitia. Saa imefika Mungu akuhudumie. Saa imefika uwezo wake upite. Saa imefika nguvu zake zipite. Hiyo damu ya Yesu ninaialika ipite, hiyo damu ya Yesu ipite na kwa ajili ya ukombozi. Naita nafsi yako itoke katika vifungo kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Toka katika vifungo, toka katika vifungo, toka katika vifungo, toka katika vifungo. Nafsi yako ipatanishe na Mungu. Naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za familia vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Yesu, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Uweza wa Bwana unapita kwa jina la Yesu. Vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu, nguvu za giza zinaachia kule nyuma. Uweza wa Bwana unapita kwa nyuma, pita, saidia watu, pita, saidia watu. Uweza wa Bwana uko mahali hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Adui, achia maisha yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Adui, achia huyu mama, achia maisha yake, achia maisha yake. Moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu. Achia, achia, achia. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea amani Katika ndoa yako kwa jina la Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu. Kila mateso katika maisha yako yaharibika, yanaharibika, yanaharibika. Adui, achia vita, achia maisha yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kila kifungo na kila reba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Rapokosaka, rapokosaka, rapokosaka. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Mama, mateso leo mwisho, mateso leo mwisho, mateso leo mwisho, uchonga leo mwisho. Adui, toka kwenye maisha yako, toka kwenye maisha yako, toka kwenye maisha yako. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. Nazidisha huo moto, nazidisha huo moto, nazidisha huo moto, nazidisha huo moto. Pokea uzima, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu. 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 Naachilia nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Rapokosaka, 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 rapokosaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ng'ora kila aina ya udhaifu, kila aina ya mateso, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Weza wa Mungu, uko mahali hapa, weza wa Mungu uko mahali hapa. Gonjeka, nguvu za giza, gonjeka kwa jina la Yesu, gonjeka kwa jina la Yesu, gonjeka kwa jina la Yesu, gonjeka kwa jina la Yesu. Matias, gonjeka kwa jina la Yesu, gonjeka kwa jina la Yesu, gonjeka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi. Rapokosaka, rapokosaka, napiga nguvu za giza, napiga nguvu za giza, napiga malango ya machela, napiga malango ya machela, napiga gonjeka, arepeka, gonjeka, arepeka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, usinyamaze.
Kwa jina la Yesu, naachilia moto ulao, naachilia moto ulao kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ardhi ipumue moto, anga ipumue moto. Fire, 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 fire! Kila mizimu kwenye tumbo la uzazi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Naachilia radi kwenye hilo tumbo, mzimu wa nyoka, mzimu wa nyoka, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, fire, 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 fire. Karabasha korobosaka, kandarabakoria basaya, kandarabasha koroboseke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Naachilia moto, nateketeza hayo magonjwa, nateketeza hiyo mizimu, nateketeza hayo mapepo yaliyoingia kwa njia ya chakula, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya hewa. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu. Ninatuma huo moto kwenye miguu, naachilia moto kwenye miguu, naachilia moto kwenye nafsi, naachilia moto.
Neno lako ni uzima wangu, neno lako ni afya yangu, e Bwana. Nami najua hakika Bwana wewe umeniponya. Kwa neno lako Bwana umeniponya. Kwa neno lako Baba umeniokoa.
Kila roho za
Kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Mungu wa Israeli umeniponya.
napindua, napiga, napindua, naachilia moto, naachilia damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu.
Kwa neno lako kwa neno lako
Robo shaka rika karababa ripo koseketerebo ribo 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 mizimu, toka cha, toka cha, toka cha, toka cha, haya, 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 achia, haya, achia, haya, achia maisha yake, achia maisha yake, jibue, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako e Bwana, kwa neno lako Mungu wa Israeli. Oh, haleluya.
Moto, fire, moto, fire, moto, fire, Moto, ardhi pumua moto, anga ipumue moto kwa jina la Yesu. Rikakarababa, ribababababa, ribobobobobota, ripokorobokoria, oribosekerebosaya, oribosenderebokoria, kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyofungwa nafungua, kila nafsi iliyofungwa na wachawi, kila nafsi iliyofungwa, achia hiyo nafsi, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Karabashaka, karabashekerebosita. Ninatuma moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu. Kila nyota ya mtu popote ilipokamatwa kwenye makaburi, njia panda, kwenye milima, kwenye misitu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu. Harabakoria, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya magonjwa, achia, achia kwenye miguu, achia huo miguu, achia hizo kichwa, achia huo mgongo, achia hilo tumbo, achia haraka, achia haraka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Karabashaka, hanarabakoria kaka, naachilia roho ponyaji, natangaza roho ponyaji kwa damu ya Yesu, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Naachilia uzima kwa jina la Yesu. Rikashakaraba ribobobobobo ripokorobokoria robokoria shanda indoroboseke oribasaya bando kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naruhusu hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inapita sasa, inapita sasa. Hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya inafuta kila uhali wa adui, inafuta kila urithi kupitia jina, kupitia kitovu, kila sadaka zilizotolewa, damu ya Yesu inafuta kwa jina la Yesu Kristo. Karababababo ribokoria shanda indarabakanda rabando ripokoroboseke ripokoria saka, kila ugonjwa wa uvimbe kwenye tumbo toka kwa jina la Yesu. Hiyo vidonda vya tumbo achia, hilo tumbo achia, hilo tumbo achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikashakaraba ribabababa rikandarabakori riborobokorobosa oriabashenderebokoria riborobobobbo rikerebobobosa oriborikandarabandia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa achia hiyo mifupa, achia huo moyo, achia hizo figo, achia hizo figo, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia uzima kwenye hizo figo, naachilia uzima kwenye hizo figo, naachilia uzima kwenye hiyo tumbo, naachilia uzima kwenye mkono, naachilia uzima kwenye hizo kichwa, naachilia uzima kwenye hiyo miguu, kwa jina la Yesu. Napiga kila roho za uchawi, napiga kila roho za uchawi, napiga kila roho za uchawi. Naachilia radi ya moto, naachilia radi ya moto, naachilia radi ya moto, naachilia radi ya moto. Karabashakaraba, robo kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye bahari, kwenye ardhi, napindua huo ufalme, napindua, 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 naachilia makombora, naachilia makombora kwa jina la Yesu. Karabashaka, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inapita. Naimwaga damu ya Yesu Kristo, naimwaga damu ya Yesu Kristo, naimwaga damu ya Yesu Kristo. Ifanye vita, ifanye vita. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inafanya vita sasa. Maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Na achilia hiyo damu, nairuhusu hiyo damu inapita, inapita, inapita kwenye mifupa, inapita kwa jina la Yesu. Karabashaka, karabakosaka, ripokosekerebokoria, rindorobosekerebokoria, Kwa ajili ya watoto, itapikwe, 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 natikisa hilo tumbo, natetemesha, achilia tetemeko, itapikwe, itapikwe, itapikwe. 1, 2, 3, natikisa hilo tumbo, natetemesha, achilia tetemeko, achilia tetemeko, achilia tetemeko, kwa vyakula vya mizimu. Haya, haya, itoke, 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 bada, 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 achilia moto. Ni moto, ni moto, unafunguliwa, unafunguliwa, vyakula
Tuabudu pamoja. Damu inanena mema, oh, damu inanena mema, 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 damu inanena mema. Shangilia Mungu aliye hai. Pokea hitaji lako kwa jina la Yesu. Chochote unachohitaji mbele za Bwana, pokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa Mungu, pokea neema ya Bwana, uishi maisha ya ushindi, uishi maisha yenye nguvu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe siku zote za maisha yako. Kila waganga na wachawi ambao wanaharibu uchumi na maisha yako hawatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanguka kwao, natangaza mipango yao, maneno yao walionena hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana ikufunike, uwezo wa Mungu uende pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enendeni kwa amani ya Bwana.